Salaam.
Naam, jeshi la polisi mkoani Manyara limeonya wagombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya nchi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu pamoja na wapambe wao kuzingatia ratiba za kampeni zilizotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuepusha ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi na uvunjifu wa amani. Onyo hilo limetolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Christopher Fuime wakati akitolea ufafanuzi tukio la polisi kuzuia kufanyika kwa mkutano wa kampeni uliotaka kufanywa na waziri mkuu mstaafu awamu ya tatu aliyehamia Ukawa Frederick Sumaye Jumatatu iliyopita. Mwandishi wa TBC mkoani Manyara Ben Mwaipaja anaripoti zaidi.
Ilikuwa anzie Mbulu, aje Hanang, aje Babati na baadaye Kiteto.
Siku ya Jumatatu wiki hii, waziri mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Frederick Sumaye aliyekihama Chama cha Mapinduzi na kujiunga na Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa amezuiwa kufanya mkutano wa kampeni katika uwanja wa Kwaraa mjini Babati.
Hiyo ratiba alikuwa anaangalia mipango wapi, lakini ratiba zilikuwa hazionyeshi kwamba yeye alikuwa anataka kufanya mikutano katika maeneo hayo ambayo alikuwa ameyaeleza. OLS kama alikuwa anataka kufanya kumnadi mbunge wa chama hicho ambacho alikuwa yeye anakipigania, mimi sijui ni chama gani, basi angemfuata mbunge kwa ratiba siku hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha yuko wapi, basi angeenda kufanya kampeni hizo, lakini sio kutafuta eneo jingine ambalo ratiba haionyeshi kwamba chama gani kitakuwa hapo. Haijalishi maeneo yanaweza ka fall vacant, lakini haya attract mgombea kwenda kufanya mikutano hapo kama haipo kwenye ratiba.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Christopher Fuime amesema kuwa zuio hilo limetokana kukiukwa kwa taratibu za mikutano ya kampeni.
Ni vizuri tukajali ratiba ili kuipunguzia jeshi la polisi au kubeba lawama ambazo hazina msingi. Pale ambapo jeshi la polisi linatumia mamlaka yake kisheria kuzuia mkutano ambao haupo kwenye ratiba, haijalishi ni chama gani, mwisho wa siku jeshi la polisi linaonekana kwamba linaingilia uhuru wa wagombea viti mbalimbali, kitu ambacho si cha kweli.
Amevitaka vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu mwaka huu kuzingatia taratibu, kanuni, maadili na sheria zinazosimamia uchaguzi mkuu huo.
Na miongoni mwa maadili hayo ni kufuata ratiba, kufanya mikutano ya amani, kuacha viashiria vyovyote ambavyo vinaweza kuleta uvunjifu wa amani, kama ambavyo nimevisema hapo mwanzoni kwamba tuepuke kufanya vitu ambavyo vitakasirisha wanachama wa chama kingine na wakachukua maamuzi ambayo wasingechukua kama chama kimoja kisingefanya mambo ambayo hayatakiwi.
Kamanda Fuime amewashauri pia wagombea kutuliza munkari wa mashabiki wao ili kudumisha amani na utulivu wa nchi.
Mojawapo ni kupitisha matangazo kwenye eneo lingine ambalo linafanyika mkutano wa chama kingine bila sababu za msingi. Njia za kupita ziko nyingi, lakini utakapopita pale wasikie unapotangaza matangazo yako ya mkutano wa siku nyingine. Lakini la pili, mikutano imeisha salama, mnapita maeneo ambayo mnakwenda kukolide mbele ya safari ili wafuasi wenu wapigane. Sisi viongozi wa kisiasa tunatakiwa kutumia busara ili tuweze kuepusha mambo ambayo kimsingi hayana sababu kutokea kama tukitumia busara.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.